Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big5. Karibu kwenye The Big5.
Ni profit, no hasara, no stress, no papara, no sato, no sangara. Ni story tu, ni madhara. Welcome to the Big5 ya Simulizi NaSauti SNS, and I'm Jacob Medek Zedek Jan Man with the magic voice. Palipo mimi hapaharibiki kitu, panga la shaba, na hii ndo maktaba ya M4, M4 Times na M4 Knowledge. And I'm going through number 5 story like this. Over the weekend ilitoka taarifa rasmi kuhusiana na rapper Future kuweza kujipatia mtoto wa saba kwa mama mwingine. Tunafahamu ana watoto sita. Hawa watoto kila mmoja na mama yake. Kuna mwanadada anaitwa Eliza Serafin. Huyu mwanadada ameweza kumfungulia mashtaka rapper Future baada ya kumkana mtoto ambaye amezaa naye. Eliza Serafin ameweza kufungua mashtaka hayo na kudai kuwa anahitaji child support, yani pesa kwa ajili ya matunzo ya mtoto. Na kwenye maelezo yake pia ameendelea kwa kusema kuwa alivyokuwa akihook up na rapper Future baada ya kupata ujauzito na kumtell mshikaji mwamba hakuhafiki kabisa, yani hakufurahishwa hicho kitendo cha huyu mwanadada kuweza kupata mimba. Sasa akamtaka afanye abortion, yani kuitoa mimba, jambo ambalo Eliza kuwa tayari kabisa kufanya hivyo. So ikabidi aitunze hii mimba kwa siri mpaka ulipofika muda wa kujifungua. Na baada ya kumtaarifu mwamba kwamba tayari ameshapata mtoto, rapper Future kuweza kuafiki kabisa wa mchongo. Sasa siku ya Jumanne pia rapper Future kupitia Insta story ameweza kutoa maelezo na kusema kuwa hana mtoto wa saba, yani hajazaa na huyu mwanadada social media star Eliza Serafin, na kusema kuwa tayari na yeye pia ameshafungua mashtaka, yani kwa jina lake kuweza kuchafuliwa na mwanadada huyu kwa kudai kuwa amezaa naye. Kitendo cha huyu mwanadada Eliza Serafin kuweza kudai kuwa amezaa naye mtoto ni kitendo cha udhalilishaji, so amemfungulia mashtaka. Lakini ukiachana hilo, pia mwanadada huyu Serafin pia ameiomba mahakama kuweza kuhakikisha wanalisimamia hili swala, ikiwezekana kupima DNA kuweza kuthibitisha kweli kama huyu mtoto ni wa rapper Future. So we are waiting kuona kama rapper Future atakuwa ni kweli ameongeza mtoto wa saba. Story number 4 on the Big Five hii inatoka kwa rapper kutokea Toronto, Georgia, huko nchini Marekani. Mmoja kati ya artist ambaye naye pia ameweza kuitengeneza rekodi kwenye career yake ya kimuziki kuweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200 ni rapper Young Thug kutokea Toronto, Georgia. Young Thug for now na miaka 28, na hii album ilivyotoka Agosti 16 ndio ilikuwa siku ambayo alikuwa amezaliwa. Sasa album ya So Much Fun ni album ambayo ilikuwa na jumla tracklist 19. Humo ndani watu kama kina J. Cole pia waliweza kuhusu, na tangu itoke ina muda mfupi sana na imekuwa na mamlaka kupitia Billboard 200 kuweza kushika nafasi ya kwanza. Young Thug kwa mwaka huu wa 2019 anaungana na artists wengine kama kina Chris Brown ambaye alitoa album ya Indigo ikashika nafasi ya kwanza Billboard. Album ya DJ Khaled Father of Asahd pia aliweza kutoka mwaka huu 2019 na kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Msanii mwingine alikuwa ni J. Cole pamoja na Dreamville kupitia album yao ya Revenge of the Dream ya 3 pia iliweza kutoka mwaka huu 2019 na kushika nafasi ya kwanza. Album nyingine ni Care Package kutokea kwa Drizzy Drake na yenyewe imeweza kutoka mwaka huu 2019 na imeweza kushika nafasi ya kwanza. So Young Thug ni mmoja kati ya artists ambaye pia mwaka wa 2019 ameweza kutengeneza rekodi kwenye muziki wake. Album ambayo inashika nafasi ya pili kupitia Billboard 200 ni Hello from Las Vegas kutokea kwa Lionel Richie. Album namba 3 ni Quality Control kutokea kwa various artists, na album namba 4 ni When We All Fall Asleep Where Do We Go. Album namba 5 kupitia Billboard 200 ni Number 6 Collaboration kutokea kwa Ed Sheeran. Hiyo ndio top 5 ambayo imeweza kuhusu on Billboard 200. Over the weekend Chris Brown ameweza kushare picha ya mtoto wake Loyalty ikimuonesha kwa mara ya kwanza amejiunga na masomo ya awali, yani kindergarten. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka picha and caption inayosema "My baby first day at school", then akaweka emojis za kutosha, akaandika pia "Where had the time gone? So proud of you." Huyu mtoto Loyalty aliweza kumpata na mzazi mwenza for now ambaye hayuko naye pamoja, Nia Guzman, ambaye naye pia aliweza kushare hiyo hiyo picha ikimuonyesha mtoto wake kwa mara ya kwanza anaenda shule, naye pia kama ameandika na kuandika "Kindergarten here we come." Sasa hii imekuwa ni platinum moment kwenye hii familia. Tunafahamu for now Chris Brown anafanya vizuri na albamu yake ya Indigo, lakini pia Chris Brown now time ana tour yake ambayo inaitwa Indigo Tour inaendelea huko nchini Marekani. So it's all about money, it's all about mula na kila kitu kimekaa mahala pake. Hiyo ilikuwa ni story number 3 on the Big 5 ya SNS. Let's jump back to story number 2. Kama utakumbuka vizuri, tuzo za Grammy ambazo zilifanyika mwaka 2018 na rapper Cardi B kuweza kunyakua tuzo ya album bora, Best Rap Album kwa mwaka wa 2018 kupitia tuzo za Grammy. Watu wengi sana waliweza kupokea kwa hisia tofauti tofauti, wakiwemo wasanii pamoja na mashabiki wa muziki mzuri, ikiwemo pia Drizzy Drake kwa kumtetea kwamba album ya Astroworld kutokea kwa Travis Scott ilikuwa ni moja kati ya album ambayo ilikuwa ni bora na ilikuwa ina deserve kuweza kuchukua hii tuzo ya Best Rap Album ambayo Invasion of Privacy kutokea kwa mwanadada Cardi B ndo aliweza kuinyakua. Sasa now time Cardi B bado ameonyesha kuwa ana kinyongo na watu, na hii ni baada ya documentary kutokea kwa rapper Travis Scott kuweza kutoka inaitwa Look Mama I Can Fly kupitia Netflix. Kwenye hii documentary kutokea kwa Travis Scott kuna sehemu ambayo ameweza kuzungumzia yeye kuweza kuikosa tuzo ya album bora kwa mwaka 2018 kupitia tuzo za Grammy ambazo zilifanyika huko nchini Marekani. Sasa baadhi ya mashabiki walianza kurudi kwenye page ya mwanadada Cardi B na kuanza kumshambulia kwa kusema kuwa hakudeserve, and Cardi B hakukaa kimya, akawajibu na kusema kuwa yeye pamoja na Travis Scott wapo vizuri, yani mahusiano yao kikazi yapo vizuri, na hata album ya Astroworld kutokea kwa Travis Scott ilipotoka aliweza kuishare kwa watu na mitandaoni pia. So hii ni tofauti na vile ambavyo watu wanategemea kwamba huenda baada ya Invasion of Privacy kutokea kwa Cardi B kuweza kunyakua tuzo ya Grammy. So hawako vizuri yeye pamoja na Travis Scott, lakini pia kuishia hapo, alitumia maneno makali sana kwa watu ambao wameendelea kuwa wanamshambulia yeye kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana kutokudeserve kunyakua hii tuzo ya Best Rap Album on Grammy Awards. Story namba 1 on the Big Five hii inatoka kwa rapper 50 Cent, mmoja kati ya artist ambaye amekuwa akijitengeneza sana kuweza kuzungumziwa mitandaoni na kukaa kwenye vichwa vya habari pamoja na mashabiki wake. Huyu mnyama for now anafanya vizuri na TV series ya Power. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya Jumamosi Agasti 31, rapper 50 Cent aliweza kusema kuwa for now anamwona Chris Brown ndo artist mkali na bora ukilinganisha na the late Michael Jackson. Na hii imekuja baada ya singer Chris Brown kuweza kuachia screenshot ikionyesha Recording Industry of Music Association kutokea nchini Marekani kumcertify kama moja ya artist ambaye ana mauzo zaidi ya units milioni 100 kwenye muziki wake. So imekuwa ni kitu positive sana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, 50 Cent ameweza kusema kuwa Chris Brown for now ndo artist ambaye ni bora ukilinganisha na the late Michael Jackson kutokana na yale matatizo ambayo yameanza kuibuka hivi nao. Hivi majuzi tuanza kupata taarifa za kuwa Michael Jackson alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakiwanyanyasa kingono watoto wadogo. So reaction kutoka kwa mashabiki na watu tofauti tofauti wameweza kupokea huo mchongo kwa aina yake, kila mmoja akisema yake, wengine wakimpinga na wengine akikubaliana naye. Though rapper Waka Flocka kutokea nchini Marekani ameweza kumpinga na amesema kuwa si sahihi kwa rapper 50 Cent kuweza kumcompare Chris Brown pamoja na the late Michael Jackson. Hii ndio story ambayo imeweza kuclose this chapter on the Big Five ya Simulizi NaSauti with me, Jan Man with the magic voice, Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medek Zedek. End of the story.